Zaidi ya asilimia 75 ya maji yanayotumiwa na wakazi wa manispaa ya Morogoro yanatoka katika bwawa la Mindu ambalo linajazwa na mito mitano. Kamati ya kudumu ya Bunge ya Maji na Mazingira imefika mkoani Morogoro na kutembelea bwawa hili huku ikitoa maagizo kwa mamlaka zinazolisimamia ikiwemo Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu.
Ushirikishwaji wa wananchi kwenye utunzaji wa vyanzo vya maji kwa mito yote minne ambayo inaleta maji hapa kwenye hili bwawa la Mindu. Tunaagiza na tunashauri ni vema muhakikishe, kwa sababu chanzo cha maji ya hili bwawa yanatoka katika hiyo mito minne na manispaa yote ya Morogoro inategemea hapa. Ni vema kuwepo na uelimishaji kule kwa wananchi, maeneo yale ambayo mnaona ni karibu na chanzo cha maji, maeneo hayo yalindwe, kuwepo na elimu ya kutunza mazingira hususani kwenye vyanzo vyote.
Kwa sababu za makusudi kabisa kuona kwamba mji wa Morogoro unaenda kuboreka katika huduma ya maji safi na salama, sisi kama wizara tutajitahidi sana kuelekeza kwa kipaumbele fedha ili hii miradi ambayo tunaitarajia ilete maboresho ya wingi wa maji ili kupunguza adha ya maji iliyoko hapa Morogoro, lakini vile vile kama walivyoongea katika kuona maji yanapata ubora, kujenga treatment plants, sisi kama wizara tutasimamia.
Tumepokea swala la pili kwamba lazima tushirikishe jamii kuhakikisha kwamba zinatunza vyanzo vyetu vya maji. Nikiri na tukuahidi mwenyekiti, na hata hivi sasa tunavyoongea tuna jumuiya za tumia maji tatu tumeanzisha kule. Hii yote ni kuhakikisha jamii inakuwa rafiki na wanatumika kutunza vyanzo vyetu vya maji.
Kamati hii inaendelea na ziara yake ndani ya mkoa wa Morogoro kwa kukagua na kutembelea miradi mbalimbali ya maji, lengo likiwa ni kuhakikisha huduma ya upatikanaji wa maji kwa wananchi. Teresia Mwanga, Azam News, Morogoro.
Azam TV, burudani kwa wote.